Habari kila mmoja, karibu tena kwenye channel yetu ya Maisha Life, na leo tuna content moja special sana ambayo itatusaidia kuweza kufungua mwaka na kwenda vizuri kadri mwaka unavyozidi kwenda. Sasa tunapoanza huu mwaka mpya, kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tujichunguze na tuweze kuangalia, na leo tutaenda kuangalia swali moja muhimu sana ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza katika maisha yake. Hasa hasa walengo wa channel hii ni vijana. Kwa kama vijana kuna mambo mengi tunatakiwa kushauriana na kuwekana sawa. Sasa swali ambalo ningependa watu wote tujiulize ni kama kwenye title nilivyoandika, je, ungefanya nini leo kama ungekuwa unatambua kwamba huwezi kushindwa? Ni swali moja zuri sana kujiuliza, si ndivyo? Ungekuwa unagundua kabisa kwamba yani leo hauwezi kushinda chochote, ungefanya nini? Je, ungefungua hiyo biashara? Au je, ungeenda kusoma kuongeza elimu yako? Au je, ungefanya kitu gani? Ni nini ambacho ungefanya? Au labda una ndoto za uandishi, ungeandika hicho kitabu ulichokuwa ukitamani kukiandika. Ni nini hasa hasa ambacho ungeweza kukifanya leo? Ni nini ungependa kukifanya kama ungekuwa unaamini kwamba hauwezi kushindwa chochote? Sawa? Sasa hili ni swali ambalo ni muhimu kujiuliza, na ninaamini hata wewe umeshaanza kujiuliza mpaka hapo sasa hivi, si ndivyo? Kuna vitu vingi sana unakuwa unatamani kuvifanya, lakini kinachotukwamisha sana sana hasa kwa vijana wengi ni kutokujiamini. Kutokujiamini na kutokuwa na mtazamo ambao ni mzuri, hasa hasa tunapofuatilia mambo ya mafanikio. Sasa ili kuweza kuongeza kujiamini, leo kuna story moja ambayo tutaenda kuiangalia kwenye Biblia, na tukisha kusoma story hii ndio nitakuja kuelezea kwa nini tunaweza kujiamini na unaweza ukaona sasa. Maanake hii story ina maswali fulani mazuri sana na pia ina jibu fulani zuri sana ambalo nishawahi kusikia na nishawahi kusoma kwenye Biblia. Sasa story hii inatoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 9. Kwa hiyo nitasoma kutoka kwenye Biblia isije ikaonekana nimeongeza vitu vyangu. Marko sura ya 9 tutaanza kwenye mstari wa 14. Naamini wengi tunaifahamu story ambayo Yesu alikuwa anamponya kijana alikuwa na mapepo, na wanafunzi wakamuuliza kwa nini hatuwezi kuponya pepo hili? Naamini wote mnafahamu. Sasa hii story inavyoanza kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema hata walipofika wanafunzi waliona mkutano mkuu wakimzunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika ule mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo umbwaga chini, naye hutokwa povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Umeona, haya ni majibu ya Yesu, anawaambia kizazi kisichoamini. Kwanza huyu mtu anakuja analalamika kwamba nimempeleka mwanangu kwa wanafunzi wako lakini wameshindwa kumponya, nifanyeje? Yesu akamwambia, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi mpaka lini? Kuna swala la imani hapa linaongelewa, lakini tutaendelea, hilo sio lengo la leo. Biblia inaendelea inasema, wakamleta kwake. Hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi anamtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Naamini tumesikiliza vizuri mpaka hapo, si ndivyo? Mpaka hapo kuna sentensi moja huyu mzee amesema. Mzee ambaye mtoto wake anaumwa anasema, kama ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Hivi mpaka hapo unaona haya maneno ni sahihi. Tukumbuke huyu mtu anaongea na Yesu. Anaongea na Yesu. Anaongea na mwana wa Mungu. Anaongea na mwana wa Mungu, mtu ambaye wingu lilifunguka na sauti ikatoka ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, muamini. Anamuuliza kama unaweza chochote. Kama inamaanisha amekutana na Yesu lakini bado ana mashaka. Kama unaweza tusaidie. Kweli kweli ni swali la kumuuliza Yesu kwamba kama unaweza, inamaanisha Yesu anaweza akashindwa jambo lolote. Na ndio maana Yesu alikuja kumjibu, alikuja kumjibu kwamba tatizo sio kama ninaweza au siwezi. Hakujibu hivyo, ngoja nisome ili tuweze, lakini inaendana na hivyo. Biblia inasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Tunaona maneno ya huyu mzee mpaka hapo. Baada ya hapo Yesu alimponya yule kijana mwenye pepo bubu, na baada ya hapo alikemea ile pepo vizuri, akasema pepo liondoke na lisirudi tena. Lakini mpaka hapo tunaona kwamba huyu mzee alivyomleta mtoto wake kwa Yesu alikuwa bado ana mashaka, bado alikuwa na mashaka mpaka anasema naamini, lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Maana yake ni nini? Maana yake naamini lakini siamini. Na Biblia inasemaje? Kwenye kitabu cha Yakobo inasema mtu mwenye nia mbili, mtu ambaye anaamini na anakuwa na mashaka, mtu huyo anapokea nini? Hapokei chochote, si ndivyo? Hivyo ndio Biblia inasema. Na mara nyingi napenda kutumia vifungu vya kwenye Biblia kwa sababu Biblia ni kama blueprint ya Mungu. Ndio tunaweza tukaona vitu ambavyo Mungu ameviweka duniani na hizi kanuni zake haziwezi kupingika. Sasa hapa tunaona kwanza huyu mzee alimuuliza Yesu, kama unaweza tusaidie chochote, sivyo? Lakini haikuja kujibiwa nini? Kwamba yote yanawezekana kwa mtu ambaye anafanyaje? Anaamini. Sasa je, wewe mpaka sasa hivi kwenye vitu ambavyo umekuwa ukitaka kuvifanya, je, unaamini kwamba utatoboa? Unaamini kwamba utafanikiwa? Maanake hata jibu la Yesu lilikuwa ni kwamba sio kwamba kama mimi ninaweza. Maanake wengi hasa hasa vijana, mara nyingi tukienda makanisani, nimeenda kwenye makanisa mengi, kwa nafahamu maombi mengi huwa tunaomba maombi gani? Uchumi, fedha na afya, si ndivyo? Uchumi, fedha na afya. Haya ndio maombi ambayo tunayaomba sana sana. Sasa swali linakuja kwamba swala sio kama Mungu anaweza akakutendea hivi vitu, au swala sio kwamba wewe unaweza ukapata hivi vitu ukafanikiwa. Swala ni kwamba je, ndani ya moyo wako, je, unaamini kwamba inawezekana? Je, unaamini au unaamini kwamba naamini mambo yatakuwa vizuri, lakini naamini tena mambo hayatakuwa vizuri. Ukiwa na moyo wa namna hii, je, unategemea kupokea chochote? Hauwezi kupokea chochote. Hautaki kuwa na moyo wa mashaka, kwa sababu Biblia yenyewe inatuambia, Yesu mwenyewe alisema kwamba lolote linawezekana kwa yule anayeamini. Sasa inabidi ujijengee mtazamo wa kuwa una imani, unaamini kile kitu ambacho unaenda kukifanya, kwa sababu mpaka umeamua kukifanya, inabidi wewe umeshafanya research kidogo, umeshaona je, hii jambo nikifanya hivi na hivi italeta matokeo gani? Ukishafanya research na ukajiridhisha, ukaona kwamba hiki kitu kinawezekana, basi ndani ya moyo wako ondoa mashaka na uanze kufanya moja baada ya nyingine, yani uanze kufanya step moja baada ya step nyingine mpaka ufikie kwenye malengo yako. Yani kwa kifupi ni kwamba swala sio matokeo yatakuwaje, swala ni mtazamo wako wewe unalichukuliaje hilo jambo. Hicho ndo kitu muhimu. Kwa hiyo swali ambalo ningependa kuuliza pia tena ni kwamba je, uko tayari kubadili mtazamo wako na kuwa mtu ambaye una confidence, unajiamini na unatako masuala yako yote vizuri na unapambana nao mpaka unafanikiwa? Je, uko tayari? Au na wewe utakuwa na imani kama ya huyu mzee ambaye mpaka amekutana na Yesu mwenyewe live, alafu bado anamuuliza kama unaweza nisaidie. Hivi nahisi labda alikuwa na tatizo kidogo, au alikuwa ameshatafuta solution nyingi hapo awali, labda ameenda huku na huku, ameenda huku na huku. Maana yake tunaona mpaka alienda kwa wanafunzi wa Yesu lakini wakashindwa kumsaidia. Huenda alikuwa amekata tamaa. Huenda akawa anafikiria kwamba basi tatizo langu hili ni kubwa sana, Mungu hawezi kunisaidia, mimi mwenyewe nimejaribu jitihada zangu zote nimeshindwa. Basi labda kama utaweza tusaidie. Lakini huu sio mtazamo mzuri wa kuwa nao. Ndio maana Yesu alipokuja kumjibu, kwanza alianza akakemea kwamba kizazi kisichoamini nitakaa nanyi mpaka lini? Na mwisho wa siku akaja kuambia kwamba kwa mtu anayeamini chochote kinawezekana, na akaendelea kumponya, si ndivyo? Akaendelea kumponya huyo mtu. Kwa hiyo tujitahadhari kwanza kuhusu mawazo yetu na kuamini kwetu, lazima tuangalie. Sasa kwenye swala la kuamini, sio tu tunaamini kwa kusema na kutamka kwamba naamini. Kutamka unaamini haimaanishi kwamba unaamini. Unaweza ukatamka kwamba unaamini, lakini kiukweli haujaamini chochote. Tutajuaje kama umeamini? Siku zote imani ni kama mzizi kwenye mti, huwa hatuoni mzizi lakini tunaona matunda, si ndio? Na ningependa tu kutumia huu mfano. Haimaanishi kwamba kwenye Biblia mzizi na matunda labda ni imani, lakini imani ni kama mzizi, ni kama msingi fulani. Alafu matunda yake inakuwa ni kama nyumba yenyewe ambayo imejengwa nje au matunda. Kabla hujaona matunda inabidi kuwe kuna mizizi, lazima mti uwe una mizizi ambayo ni imara. Sasa unapoanza kuamini, hiyo ni kama mzizi au ni kama msingi unautengeneza, alafu matokeo yake sasa yanakuja kuonekana kwenye matendo, kwenye maneno yako na kwenye vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye dunia yako. Sasa kabla hivi vitu havijatokea, lazima ujenge msingi imara. Huwezi ukaenda tu ukafika sehemu alafu ukadondosha nyumba ukategemea ikae pale, haiwezekani. Lazima ujenge msingi. Sawa. Sasa msingi ni mtazamo wako na imani yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza msingi imara, hata matunda yatatokea ambayo ni mazuri kuliko labda umekuta kwenye mti. Kwa mfano, nitoe mfano, umeenda kwenye mti ukakuta machungwa. Machungwa yakiiva, si tunafahamu yanabadilika rangi, yanakuwa si ndo orange au njano, mimi sijui rangi vizuri, utanisaidia. Unaweza ukaandika kwenye comments labda machungwa yana rangi gani yakiiva. Lakini ile rangi yake ile ya njano au orange fulani hauwezi ukaipata tunda likiwa bichi. Sasa je, ukikuta tunda liko bichi, unaenda kununua spray dukani, unakuja kulipulizia, kulibadilisha rangi. Je, unaweza ukafanya hivyo? Hapana, si ndivyo? Badala yake utafanya nini? Utaendelea kumwagilizia ule mti ili ule mti upate rutuba na tunda liweze kutoka vizuri. Kwa hiyo kabla hujaanza kuhangaika na kutahamaki kubadilisha matokeo ambayo yako kwenye maisha yako, kwanza inabidi uanze kuangalia mzizi. Je, msingi? Je, hivi vitu unavyovifanya, je, unaviamini? Na unaviamini kwa asilimia ngapi? Kama una mashaka, mashaka ndio yatakuja kukuletea kuanguka kwako na kufeli. Sasa kwenye video hapo mwanzoni nimeuliza, je, ungefanya nini kama ungekuwa unaamini kwamba hauwezi kushindwa? Yaani unaamini kabisa kwamba hakuna kufeli, ungefanya nini leo? Sasa moyoni mwako inabidi uangalie, labda nimekuwa nikitamani kuandika kitabu, najiona mimi ni mwandishi mzuri, lakini kwa nini hujaandika hicho kitabu mpaka leo? Kwa sababu watu wengi wananiambia naandika vibaya, au nikiangalia waandishi wengi labda ni wazee, mimi ni kijana, mimi bado mdogo. Hivi visingizio vinatoka wapi? Hivi visingizio vinatoka kwenye moyo wako, si ndio? Ni mashaka ambayo yako kwenye moyo wako, ni kukosa imani. Sawa, kunaweza ukaletewa labda na jamii, jamii inakwambia kwamba labda wewe ni mzee sana, huwezi kufanya kazi hii. Wewe ni mtoto sana, huwezi kufanya kazi hii. Au labda wewe una majeraha sehemu fulani, una injury, labda huna mkono, huwezi kufanya kazi hii. Au ni mambo ambayo tumejengewa na tumeyasikia na huenda yamekaa ndani yako na umeyaamini, na kutokana na kuyaamini inakusababisha ukashindwa kufanya baadhi ya vitu. Sasa huu mwaka unavyoanza, ningependa uweze kujitrain wewe mwenyewe ili mwisho wa siku uweze kutoa haya mawazo ambayo jamii imekupandikizia ndani yako na uweze kupanda mtazamo ambao utakuwa ni wa confidence, mtazamo ambao utakuwa unajiamini kwamba naweza kufanya kitu fulani na fulani, nimeshafanya uchunguzi, nimeona kitu fulani na fulani kinawezekana, na uende ukafanye hilo jambo. Kwa hiyo kwa kuhitimisha tu ni kwamba unatakiwa ujiulize, je, ni kitu gani unaweza ukafanya kama unaamini kabisa huwezi kushindwa? Kaa ufikirie, kaa ufikirie ndani ya huu mwaka utafanya nini kama unaamini huwezi kushindwa. Je, utajenga afya yako? Je, utafungua biashara uliokuwa ukitamani kuifungua? Au je, umekuwa ukitamani kwenda kusoma, utatafuta hiyo scholarship au utaenda kujiendeleza kimasomo? Ni kitu gani ambacho unatamani ukifanye? Kama kweli unakitamani kutoka moyoni, basi jijengee msingi wa kukiamini na uende ukakifanye, na ninakuhakikishia lazima utapata mafanikio kwenye hayo mambo unayoyafanya. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, na mwaka huu tutakuwa tuna video nyingi sana. Ni kama vile ndo tumeanza. Kwa hiyo tutakuwa tuna video nyingi sana, kutakuwa kuna content nyingi, na ningependa uweze ukasubscribe kwenye channel ili popote tutakapoweka video utakuwa wa kwanza kupata message, utapata notification na utaangalia na utajifunza. Asanteni sana, karibuni sana katika Maisha Life.